Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Harrison Mwakyembe amepokea mfano wa hundi wenye thamani ya shilingi milioni 50 kutoka kwa kampuni ya SportPesa iliyoahidi hivi karibuni kwa ajili ya kuiunga mkono timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 ya Serengeti Boys inayoshiriki michuano ya fainali za mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya umri huo, ambapo inatarajia kuanza kutupa karata yake dhidi ya Mali Mei 15 mwaka huu.
Waziri Mwakyembe amewashukuru viongozi wa kampuni ya SportPesa kwa kutimiza ahadi hiyo ambayo imeonyesha kujali timu ya vijana, ambapo amesema serikali inawatakia kila la heri vijana hao wa Serengeti kupitia msaada huo ambao umesaidia kwa kiasi kikubwa, huku akiomba wadau wengine ambao walitoa ahadi kutekeleza ili kuwaunga mkono vijana hao. Waziri Mwakyembe ameshukuru kwa mchango huo na akasema atahakikisha fedha hizo zinatumika vizuri kusaidia timu hiyo ifanye vizuri.
Kwa fursa hii kuwashukuru sana SportPesa, kampuni mpya ambayo imekuja kuwekeza hapa nchini kwa kutuunga mkono kwa shilingi milioni 50, ambayo naomba niwahakikishie kwamba itafanya kazi kubwa sana katika kuiendeleza timu yetu ya vijana ya Serengeti.
Akikabidhi hundi hiyo, mkurugenzi wa SportPesa Tanzania Abbas Tarimba amesema kampuni hiyo imetekeleza ahadi hiyo ikiwa ni njia ya kuwasaidia vijana hao ili waweze kufanya vizuri katika mashindano hayo makubwa Afrika kwa vijana.
Tuliahidi kwamba tutachangia Serengeti Boys shilingi milioni 50. Hivi ninavyozungumza transfers zinafanyika kuzipeleka, kwa sababu siku hizi mheshimiwa hatutembei na vile vicheki vile kama vya zamani. BOT watakuuliza vipi bwana. Sasa zinakwenda benki kwa benki, hizo pesa zitaingia kwenye account na lakini tuliona kwamba ili kukamilisha huo utaratibu tuweze kukabidhi a dummy check kuonyesha kwamba sasa tumekamilisha ule utaratibu wa kuweza kuchangia Serengeti Boys.
Nikiripoti michezo ni mimi mwanamichezo wako Emmanuel Mwakapotela, Channel 10, Dar es Salaam.